Kumbe hata tunapokabiliana na wana ibilisi, njia pekee ni kumwalika Mwenyezi Mungu. Kusudi kubwa la Sabato hii maalum ni kuungana na wananchi wa eneo hili la Tanga kwa makusudi ya maombi maalum, pia kuombea hao watoto wanaitwa watoto wa Ibilisi. Wameleta ukorofi mwingi katika mji wa Tanga kiasi ya kwamba serikali inahitaji sapoti kubwa ya madhehebu mbalimbali ya kidini kusapoti. Tunashukuru sana jitihada zinazofanywa na RPC wa Tanga Bi Sofia Jongo. Amefanya kazi kubwa kupambana nao na tunazidi kumtia moyo ya kwamba hata viongozi wa dini tuko pamoja naye.
Ni hakika Ibilisi hana watoto, lakini kwa matendo yao inaelekea jamii na waona kama watoto wa Ibilisi. Na tumeongozwa kwenye maombi hayo tukiunga mkono jitihada za RPC wetu wa Tanga ambaye kwa hakika amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba jambo hili linatokomezwa na hakuna watoto wanaoitwa watoto wa Ibilisi, bali watoto wote ni wa Mungu.
Tunashukuru sana kwa sabato ya leo, sabato ya ujirani mwema katika mtaa wetu wa Makorora. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Philbert Mwanga ambaye alitoa wito maalum kwa ajili ya kuombea Tanga kwa ajili ya swala zima la watoto wa Ibilisi wanaoisumbua Tanga. Tunashukuru kwa maombi yake kwa sababu sisi tunaamini hakuna linalomshinda Mungu.
Nilishukuru kanisa hili la Sabato kwa kuliombea taifa hili la Tanzania, hususani sisi ambao tunaishi mkoa wa Tanga, wilaya ya Tanga mjini, juu ya wimbi kubwa la watoto Ibilisi. Wenzetu hawa wa dini wamewaombea watoto Ibilisi ili Mwenyezi Mungu aende akawaepushe na mabalaa haya ambayo wanayafanya kila kukicha.
Kanisa limeweza kumuunga mkono mkuu wetu wa polisi wa mkoa kwamba tushirikiane katika kupoteza hao vijana ambao wanaleta ugumu wa maisha hapa Tanga, kwa majina maarufu wanaitwa watoto wa Ibilisi. Ombi hilo la kuomba kwamba tumeomba leo kwa pamoja ni inshallah tosha kumuunga mkono kiongozi aliyekuja katika mapambano haya.